Dimbani Extra.
Amesema wamefanya mazoezi kama ilivyo kawaida. Wametumia pia uwanja ambao una nyasi za bandia, nyasi bandia, na amesema unaleta tofauti kidogo lakini sio sababu kuu ya kuitazama, lakini amethibitisha kuwa mazingira na hali ya hewa ni ya baridi sana. Hiyo ndio kidogo ameiona kuwa ni tofauti, lakini anaamini hali hiyo sio tu itawakuta wachezaji wake, hata wachezaji wa timu pinzani pia itawakuta. Kwa hiyo baridi itawapiga wote. Kwa kifupi, Pantev anasema hakuna sababu, ila ametueleza mazingira yalivyo. Hakuna sababu.
Na sisi hatutamani kusikia sababu nyingi za kujitetea, tunahitaji kuona ubora wa Simba uwanjani ukifanya kazi. Swala la baridi kwa maana ishu ya kijiografia ni ishu ambayo ipo kimazingira, yani hakuna namna unaweza kuibadilisha kwenye iwe kwenye hali unayotaka wewe.
Maana ili bara kubwa unajua Bara kubwa sana.
Yes. Kwa hiyo
Yaani kuna maeneo tofauti tofauti, kuna sehemu joto kali, sehemu baridi kali.
na kwenye hali ya baridi Simba wame experience kwa kiasi kikubwa kwenye bara la Afrika. Wamecheza South Africa, wamecheza Egypt, wamecheza Morocco, waliokwenda kuweka kambi Uturuki. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingi ambazo ni za baridi baridi wameenda kucheza na kukaa pia vile vile. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba hali ya Eswatini inaweza kuwaathiri wachezaji wa Simba washindwe kucheza vizuri uwanjani. Kwa hiyo hiyo pia na mimi sio sababu ya Simba kujitetea kama ambavyo mwalimu amesema, kwa sababu hiyo hali wamewahi kuiexperience kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye bara la Afrika.